Akizungumza na Storm FM, Naibu Fakhii wa Iswart Tanzania HARUFANI KIUMBE amesema wamefanya maandamano ya amani kufikisha ujumbe kwa jamii kuungana na dhehebu hilo kuhubiri amani kipindi hiki cha uchaguzi ili Mungu asaidie kupatikana kwa viongozi wenye nia njema ya kuleta maendeleo kwa nchi ya Tanzania.
Maandamano haya ni kuonyesha jamii kwamba leo tuna kitu fulani, tunazindua mji kwamba leo tunafanya sherehe ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ilikuwa lengo letu hilo, na kuwafanya watu kwamba waje tuungane nao katika sherehe hii. Katika kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi muhimu sana ambao watu wanatakiwa wawe makini kuchagua kiongozi yule ambaye atakayemwona ni bora, anafaa, anaweza kuleta maendeleo katika jamii. Sasa watu wasifanye fujo na wale wasikubali kuvunja amani, kwa sababu amani ndio uhai wetu. Pasina amani hatuwezi kuwa na dini wala hatuwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote. Kwa hiyo tunasisitiza sisi kama Waislamu tuwe na amani katika kipindi hiki cha uchaguzi, tufanye uchaguzi wetu kwa amani na tutulie majumbani baada ya kuwa tumepiga kura, tusubiri matokeo na atakavyotokea basi tuyakubali yale matokeo ambayo yametangazwa.
Katika hatua nyingine, Sheikh mkuu wa mkoa wa Kigoma Abassi Marick ametumia sherehe hizo kuliombea taifa la Tanzania.
Mwenyezi Mungu mtukufu, tumeinua mikono yetu mbele yako. Sisi ni Waislamu lakini pia ni Watanzania, nchi ambayo kwa sasa imo katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Maulidi hii ni sehemu ya kuiomba amani ya nchi hii idumu na uchaguzi huu uende vizuri. Wachaguliwe viongozi ambao watakaliongoza taifa hili kwa amani, kwa upendo na kwa salama, na usituletee viongozi ambao watatuletea vurugu. Maulidi hii ni maulidi ya Mtume, na Mtume ndio ameleta amani, na amani hii tunaiomba katika nchi yetu idumu.
Akulipeni katika kila hatua mlioikanyaga. Allah aondoe maradhi katika miili yenu. Allah atie baraka katika miili yenu, lakini Allah alete fedha katika majumba yenu.
Naye mwenyekiti wa akinamama msikiti wa ISTIQAMASUNI WALJAMAA mkoa wa Geita Bi Mariam Sharrif wamekuwa na dua ya siku mbili ya kuliombea taifa kipindi hiki cha uchaguzi mkuu.
Tumejiandaa vizuri toka juzi, tupo na jambo hapa tunamsolea Mtume. Leo sasa ndio tunahitimisha kwa mkesha wa usiku wa uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tumeungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huu ambao tunaandaa uchaguzi, na sisi Istiqama Ahli Sunna wal Jamaa tunawahimiza watu wetu kwamba na wenyewe wawe na mshikamano, pia waitangaze amani. Sisi viongozi wa dini tunahusia amani na tuomba Allah atujalie amani na rais wetu uchaguzi uwe vizuri na Allah atie baraka ndani yake.
Mimi ni Edgar Nduru wa Jioni Report.